Wadau wa sanaa Morogoro wakubali, yani wakubali kubadilisha mazingira, wawape watu nafasi watu wengine.
Yani okay. Oh yeah.
Sawa, kama mdau mimi nazungumzia labda tuseme kuna watu ambao wana connection kubwa sana. Kama kuna mtu ana vision kama ya marehemu Mzee Ruge, sawa?
Yeah.
Wapo Morogoro, yani ni wapo. Sema sasa ni wale ambao tayari walishakuwaga zamani.
Okay.
Sawa, wao wanajuana na watu. Kwa ile kujuana na watu lazima sasa watafute vijana wenye nguvu wakutanishe nao watu.
Okay.
Umeelewa bwana, hawa vijana wetu tunataka sasa ndio wasimamie muziki. Kwa hiyo wanapokuja kwa jambo lolote, naomba mfanyaji mwashike na mwasapoti.
Oh yeah.
Wanaposhindikana basi sisi ambao tupo huku tutakuja tutarekebisha kitu fulani.
Umewezaje kufanya vitu vingi? Una producer, director, technical pale Fimifu.
Yes.
Umewezaje kufanya hivyo vyote? Umeshindwa tu kuwa mdau wa sanaa Morogoro ukafanya unachokisema.
Siwezi, ndio maana hivyo vitu vyote kama ni vingi. Kwa hiyo pia siwezi tena nikawa mdau kwenye
Okay. Maana
muziki tena. Wale sasa mabrother waamue sawa kutupeleka sehemu ambazo wao wanazijua tayari washazitengeneza.
Yeah. Okay.
Bwana huyu hapa kijana wetu atapokuja naomba mpokee kama sisi mlivyokuwa mnatupokea. Kwa hiyo kitu chochote ambacho kinachohusu msanii sasa hivi wa Morogoro nitapoenda kukisemea kinakuwa ni rahisi kwa sababu tayari tushakabidhiwa.
Okay. Ah, okay.
Umeelewa, na mabraza ambao wapo kwenye entertainment.
Yeah. Ah, okay. Kwa hiyo unachosema ni kwamba wapo ambao hawataki hiyo nafasi ambayo wanayo iende kwa mtu mwingine.
Yes. Sahihi. Iko hivyo.
Serious.
Yeah. Yaani kama ingekuwa haipo hivyo, tungekuwa na vijana ambao ni wengi ambao ni wadau na ni vijana kabisa, yani sio wale, kwa sababu mfano mzuri kuna dogo mmoja anaitwa Icon.
Hiyo inaku
Icon nadhani. Yeah, dogo ambaye anajitoa mtu sasa, mtu kama yule anapambana sana, anapambana sana sasa hivi.
Icon yule wa content creator.
Yes, yule dogo anapambana sana. Umeelewa vizuri. Sasa dogo kama yule apewe nafasi.
Okay. And sasa hivi ameshapata hiyo nafasi.
Umeelewa bwana?
Sasa hivi ni content creator wa Star Park pale kupitia Megamix amepata ajira.
Yeah. Hey, umeona kama hivyo kwamba nyie tayari mshakunjua roho.
Yeah.
Sawa. Sasa kwenye najua, yani kwamba hiyo ni mfano, natakiwa nao mabraza nao waige huo mfano wa Abood Media kwamba wamekunjua roho na wao sasa zile waache watafute watu nao wawasaidie, au waache watu vijana wasogee mbele kuliko kukaa wao.
Ah, lakini si hajai kukunja sasa. Ah, okay. Okay. Yaani natamani nisijue hizo nafasi unazosema, yaani ni ziko wapi hizi? Maana kama Megamix pia kwa sasa tunaweza tukaingia pengine, alafu hiyo nafasi wewe ukawa unaizungumza, labda sisi tunaweza tukaingia kirahisi hapo kwenye hiyo nafasi tukamweka tunayemtaka.
Yes. Yeah, sasa hii ndio nakwambia
Mfano, tutajie nafasi gani? Mfano wa nafasi
nafasi ya kuwa msemaji wa wasanii.
kwa Morogoro.
Yeah. Na nafasi ya kutoa, ya kuwa na maamuzi. Tuseme kuwa na maamuzi ambayo ni umoja sasa tuseme wa wasanii kwamba chochote ambacho kinachokuja Morogoro, Abbey Kidunda akisema no au yes, basi ni yes au no.
Okay. Okay.
Naendelea vizuri.
Okay.
Kwa mfano mmoja, kuna siku tulikuwa mimi na yeye nadhani as team na Makiu, nikasema lazima kuwe na kitu ambacho wasanii au tamasha lolote linapokuja Morogoro litamtafuta Abbey Kidunda.
Yeah.
Bwana, sisi tunataka kufanya show. Abbey Kidunda ana uwezo, bwana, mimi nataka wasanii wangu wa Morogoro 10 waingie kwenye show. Kama hamtaki, hakuna show Morogoro ambayo inafanyika.
Yeah.
Tunatamani kuona vitu kama hivyo.
Ah, okay.
Umeelewa?
Yeah.
Sasa kwa wenzetu Mbeya, Arusha wameweza. Arusha hakuna tamasha ambalo linaenda hakuna msanii wa Arusha.
Okay.
Fuatilia tamasha lolote kubwa lolote ambalo linafika Arusha. Kwa hiyo kuna watu ambao tayari washaweka misingi.
Lazima uwepo. Okay. Sasa
Na kama vile unavyojua sanaa ni ajira pia sasa hivi.
That's true.
Yeah.
Na sasa kwa Morogoro ni hamna kabisa hata huo umoja wenyewe.
Hakuna.
Kwa hiyo apatikane mtu atengeneze hiyo. Kwa hiyo hamna mtu anaziba nafasi, lakini hamna mtu anaamka na kusema kwamba yo, mimi nina power and hii time tunatakiwa kuwa na unit hii ambayo itatuongoza hapa na hapa, si ndio?
Yes, na kingine sio kwamba hakuna. Wapo watu ambao wanaamka, walishaamka lakini kupitia kukatishana tamaa. Kama unavyosema mabraza akashatana tamaa. Yaani mabraza yani washatana tamaa.
Ah, okay. Waliotuzidi sasa.
Yaani ni mara nyingi kama Morogoro kushakuwa na vikao vingi sana kuhusu sanaa Morogoro, kuwa na umoja, kufanyaje, kusapotiana, lakini hakuna ambacho kilichofanyika.
Yeah. Okay. Na wanakatisha tamaa kwa mtindo gani?
Ehe.
Yaani wanakuja wanafanyaje au wanawaambiaje?
Ndio kama yani Sasa sitaki kusema kwamba wanatuambiaje, lakini ni swala ambalo linaonekana watu ambao tayari tushahudhuria au hivyo vikao, tunaitana, tunaikana, lakini tunajua, yani tunajua ni sehemu gani.
Okay.
Yes.
E bana, bab kubwa ni Megamix Show ya Abood FM live, tuko na Director Clevor. Sasa hivi ni director kabisa sasa, haina haja ya kusema producer Clevor, si ndio?
Na produce pia bado.
Ah, okay.
Ila ndio maana nimekwambia mimi na produce toka muda, lakini sifanyi nyimbo na mtu yoyote.
Ah, okay. Kwa hiyo hadi sasa bado unafanya ngoma.
Na produce vizuri tu.
Okay. Ila mwenyewe unafurahia, maana nimeona hata nini Insta yako, account zako za nini unatumia Director Clevor.
Yes, sasa hiyo kutokana na watu walinijua mapema sana kwenye huo upande kwa kudirect, yes, yani watu wamenijua mapema sana kuliko upande ambao nilichukua muda mrefu sana kujifunza.
Okay. Wow, kudirect. Okay.
Yes.
Hela ziko wapi? Kwenye kuproduce audio na video.
Sasa hapo zamani kulikuwa kwenye video ndo kuna hela.
Ah, okay.
Hapo zamani, ila sasa hivi sasa ni kote sehemu zote, japokuwa kidogo lazima kuna kuzidiana.
Panapomzidi mwenzie?
Hapana mwenzie kwenye video.
Okay.
Yes, kwa sababu msanii yupo radhi kurekodi audio studio kwa shilingi 50,000 au laki au milioni. Lakini akipeleka audio kwa director akiambia milioni 30, atafight kupata milioni 30 amgee director shoot.
Ile ya shoot video.
Yes.
Sanaa yenyewe pia inakulipa zaidi ukiwa na video kali au audio kali.
Sana, vyote viwili.
Okay.
Lakini ila sasa uwekezaji ukiwa mzuri kwenye audio, akili ikawa vizuri kwenye umepata audio nzuri, basi audio yenyewe inasema, video tu inaenda inakutambulisha.
Okay.
Yes.
Sasa hivi unatokea kama technical afimifu, si ndio?
Yeah.
Empire, what about Empire?
Ipo.
Empire Entertainment ni record label ambapo mule ndani yuko nani nani?
Empire ipo, ina wasanii pia. Yes, pale mule ndani yuko Montadi pamoja na Nego.
Okay, Montadi na Nego.
Yes. Yeah.
Duzu yuko wapi?
Duzu yupo Fimifu, House of Talent pale.
Mwanzo alikuwa Empire.
Mwanzo alikuwa Empire, akaenda kwa Mtesi Music. Duzu hakuwahi kuwa msanii wa Empire, tujue.
Okay.
Duzu alikuwa ni Mtesi Music
MTS ndio ilikuwa inafanya kazi na Duzu.
na Duzu. Yes, ila Duzu hakuwahi kuwa msanii wa Empire.
Hiyo ukaribu wenu, maana tulikuwa tunaona kazi nyingi zinatoka kwako na nini.
Sasa Duzu ni mtu ambaye the first time mimi naanza kuproduce, Duzu ndo alikuwa mtu wa test wa beat. Unateza beat unamuita Duzu.
Ah, okay. Ile studio mara ya kwanza. Eh bana.
So studio hapo ni kiframe, tunavizia brother afunge usiku, kiframe fulani cha Tigo Pesa, then tulikuwa tuna headphone friends na mic hivi mbele. Duzu alikuwa ni test, yani unateza beat unamuita Duzu njoo. Kwa hiyo sasa tumejikuta sio ile eti kwamba Duzu nikae naye kama boss, yani kwamba mimi nifike boss kwa Duzu.
Hebu pita hapa.
Yani kwamba ni kama ni ndugu, familia, bwana tufanye kazi, lakini sio kwenye lebo kama ilivyokuwa sasa hivi kwa Nego ama kwa Monta.
Familia. Ah, okay. Kwa nini hukumweka kwenye lebo wakati alikuwa ni familia?
Sasa ni familia, lakini kuna vitu fulani hivi ile kuweka ubosi kwa Duzu, yani kule unajua kwanza haiwezekani, yani utani wetu ulikuwa umepitiliza sana. Yani utani wetu mimi na Duzu umepitiliza sana, yani is the maximum.
Okay.
Kwa
Ah, okay. Bab kubwa, Montadi muda mrefu sana hatujamsikia bana akileta kazi.
yes.
Nego tunasikia back to back ni noma kabisa. Monta, what's up?
Yeah, Montadi yupo kwenye processes ya kutoa EP.
Okay.
Nadhani kulikuwa kuna changamoto kidogo ilitokea miaka miwili nyuma, ndio maana mkoa mmemsikia. Lakini sasa hivi changamoto zote ziko covered na tayari kashaanza kufanya project. Ni project ambazo ni kubwa sana.
Okay.
EP yake ni nzuri sana na watu watafurahia audio yake. Ukimya wake una kitu. Sio kutoka kaa kimya afu alikuwa hafanyi kitu. Alikuwa anafanya, lakini tulikuwa tunataka tuweke sawa hizo changamoto. Ila sasa hivi ziko sawa.
Na Montadi ni msanii ambaye ameanzia Empire, si ndio?
Yaani mara kwanza kabisa kaanzia Empire. Yeah.
Okay, mpaka sasa hivi Empire. Na haruhusiwi kufanya kazi sehemu nyingine.
Haruhusiwi kufanya kazi sehemu nyingine.
Okay.
Yeah.
Ni kweli Clevor alimleta Montadi kwa sababu aligombana na Duzu? Yaani ulitofautiana na Duzu ukamleta Montadi ili kumzima Duzu.
Hapana. Hapana. Yaani ndio mimi nimesema Duzu hakuwahi kuwa msanii wa Empire.
Okay.
Duzu ni familia, tulikuwa tunarekodi tu. Ila
Kuna kipindi ambacho chochote kilitokea ukasema acha nimlete msanii huyu ili Duzu hapo tumpoteze kwa kipindi hiki.
Hapana, hapana. Kikweli hiyo hapana. Alafu pia Duzu ni mtu ambaye anajitoa hata kwenye sessions za Montadi, Duzu anakuwepo.
Okay.
Kwa hiyo yani hakuna eti tuseme kwamba mimi nilifanya nimlete Montadi kwa sababu nimpoteze Duzu.
Yeah. Yeah.
Hapana, hakuwagi kufikiriaga hicho. Yaani kwanza ndo kwanza nasikia kwako.
Okay. Maana sasa sisi watu wa research bana.
Yaani hicho ndo kwanza leo nasikia kwako.
Megamix watu wa research bana. Si unajua vitu vimekaa chini.
Hiyo sijawahi kusikia.
Maproducer wangu wanafanya kazi hiyo.
Hiyo sijawahi kusikia. Hiyo ndo leo nasikia.
Yeah, na ndio maana tunahitaji majibu, yes.
Yes, yeah, sure.
Kwa hiyo ilikuwaje?
Kwamba Montadi.
Monta alipatikana vipi?
Okay, Monta alipatikana, kuna jamaa mmoja anaitwa Triple M.
Oh yeah.
Yeah, jamaa anaimba sana.
Okay.
Kipindi anakuja, alikuwa anakuja kama unamkumbuka Nicole. Alikuwa anakuja sana na Nicole Studio, na Nicole ni msanii tuseme wa kwanza kusainiwa Empire.
Okay. Oh yeah, oh yeah.
Kama msanii ninahisi yes, ni msanii wa kwanza kabisa kusainiwa. Kipindi anakuja Triple M na Nicole, baada ya kumsaini mimi Nicole, akaja sasa na jamaa mwingine alikuwa tu anakuja kama kufanya kazi. Kipindi niko na Nego sasa. Alikuwa tu anakuja kufanya kazi za kawaida, anaondoka nini nini.
Okay.
Sasa mimi ile utayari wake wa kufanya kazi namuona anavyoasa, anakuja anatafuta, nikimwambia kwamba kwa sababu nikamwambia hivi, nikawa namshutia video ni free, nikawa tunamwambia hivi tafuta kiasi fulani leti hapo kwa sababu ya vitu vidogo vidogo tushoot, na unaona kabisa jamaa anapambana.
Okay.
Nikasema mwanangu hapo sisi tunataka kufanya kazi, yes tunataka kufanya kazi. Basi kuna hichi na hichi, akasema mimi fresh brother. Ndio hivyo, ndo upatikanaji wa Montadivo patikana.
Okay. Okay.
Yes.
Bab kubwa. Kwa hiyo baada ya yeye kuja, wewe ulikuwa unafanya kazi karibu sana na Duzu, bado mkaendelea kuwa kama familia.
Kama kawaida, yes.
Oh yeah.
Yeah.
Bab kubwa bwana ni Clevor ndani ya Megamix Show ya Abood FM. Una swali lako lolote tuwekee kupitia 0762501640. Hii ndio Megamix bana, maswali yako yote tunayajibu hapa, hata akija nani lazima tupate majibu na vitu vikaya.
Yes. Yeah.
And Clevor yuko hapa muda mrefu sana na naambiwa hapa ni miaka zaidi ya 5 6 haujawahi kusikika yani kwenye radio.
Yeah. Yes. Yes, yeye kufanya interview sehemu yote.
Yeah. Kwa nini unajificha sana mzee?
Je, kwa nini? Yaani kama kungekuwa kuna movements zinaendelea ni kubwa sana kwenye mkoa wetu, basi mimi lazima nijitokeza muda wote nilikuwa naongea.
Ulikuwa unatokea.
Sasa unataka interview afu una kitu ambacho cha kusemea.
Sasa hapa kuna mtu anasema hivi hizi interviews zilizopita juzi ndo zimemuibua Clevor, kuna kitu kimemgusa?
Hizi juzi hapana.
Hizi interviews za wadau, maproducer na nini?
Hapana. Japokuwa nilikuwa ni mpenzi wa kusikiliza, hata yes, nasikiliza sana interview, ni hakuna kitu ambacho kilichofanya labda kiniibue, labda nije sasa, yeah, hamna kitu kibaya.
Okay. Yeah.
Yes.
Okay, sawa. Huyu anasema lebo zinalipa kwa kiasi gani? Kwa sababu ana Empire muda mrefu sana. Zinalipa kwa kiasi gani mpaka ameendelea kuishikilia mpaka leo, and why una wasanii wale wale au uongezi?
Yes. Yeah, okay. Yeah. Ujue pale mimi nina mkakati wangu mmoja ama na mkataba ambao hata mimi pia umenifunga kama boss kwamba sihitaji kuongeza wasanii.
Okay.
Umeelewa vizuri.
Oh, okay.
Ndio maana kama ulishai kuona alivyotokaga Nicole nikamchukua Garcia. Yaani pale labda atoke mtu aingie mtu, lakini sio kuongeza.
Garcia, yes.
Ni idadi ya wasanii ni watatu tu ambao ndo wanatakiwa kuwepo kwenye Empire label.
Okay. Alivyotoka Garcia ndo akaja Monta.
Hapana. Yaani Monta Nego, yes, ni crew.
Ah, okay, Nego unachukulia kama msanii mmoja kwa sababu ni crew.
Nego ile ni crew, hata mkataba wao ni crew, sio msanii mmoja mmoja.
Okay.
Yes, ehe. Pale kulikuwa kuna Garcia, kuna Nicole, Nicole alivyotoka ndo akaja Garcia.
Okay.
Pia tulikuwa na Nego. Nego pamoja na Montadi. Yes, watatu, ila sasa hivi wamebaki wawili. Garcia alikuwa tayari tushamalizana naye.
Oh yeah, oh yeah.
Yeah.
Bab kubwa. Bana, katika baadhi ya vitu ambavyo vilizungumzwa juzi hapa tulikuwa na maproducer wenzio ambao wenyewe wanafanya audio tu.
Ndio.
Walisema kuna mfano Mahewa Record, moja kati ya ma legend, yes.
Yes, brother. Yeah, yes.
Alisema kuna kipindi alifikia alitamani kuacha hata kazi yenyewe ya kuproduce ngoma aende kulima kwa sababu wasanii walikuwa wanamlet down sana.
Yes.
Kwako imesha kukuta hiyo? Na ulikutana na kisanga gani cha wasanii?
Mimi ndo kama nilivyosema, mimi sifanyi kazi na msanii yoyote. Hiyo ndo shida. Kwa hiyo huenda sijawahi kukutana, yani sijawahi kukutana na kisanga na msanii yoyote.
Hata visanga huko. Okay, pengine kisanga kwenye directing.
Labda yes, kwenye udirector nisha kufika nikarudisha hela mtu.
Kweli?
Nakumbuka ilikuwa brother mmoja hivi kitambo, nilifanyaga video lakini maelekezo yalikuwa mengi sana. Mengi mno, yani mengi mno.
Okay.
Yani unamtengenezea mtu video, video ni kali. Sawa. Yeye anaenda kupelekea watu wengine ambao ni maono tofauti na sisi ambao tuliokaa kuu tumejadili na yeye mwenyewe akasema ni sawa.
Oh yeah.
Marekebisho ni mengi. Umeelewa vizuri, marekebisho mengi unavyotaka tuweke hivi yes, tuweke hivi yes, tuweke hivi yes. Matokeo yake bwana, hii si ndio video ambayo unataka. Yes, sasa hapa Clevor ni Clevor umeua kinoma.
Yeah.
Anachukua video anaipeleka media anawaambia video mbona mbaya.
Bana, hii hapana.
Umeelewa? Anarudi tena, Clevor mwanangu, tulishe video ile ile tena kama mwanzo.
Tumekosea bana.
Yaani sasa hapo anataka ile akili yangu sasa irudi kama mwanzo tufanye watu wafanya editing. Iwe kama mwanzo.
Yeah.
Sasa hii pia inaboa, watu wanatumia muda mrefu, wanatumia akili, wanachoka. Mimi nikamwambia bro, sio issue, nikamhesabia hela yake, nikamwambia brother, Hiyo hasara acha sisi kama kampuni ipate tu, wewe chukua hela yako, tumalizana hivyo.
Yeah, okay. Chukua hiyo. Kampuni. Bye bye.
Yes, yeah.